Mpendwa mwalimu, pole kwa majukumu ya muhimu ya kuliandaa taifa letu pendwa. Ninayo machache ningependa kwa barua hii nikufikishie. Je, unakubaliana nami kuwa wewe ndiye mwenye jukumu zito la kuandaa taifa hili la kesho? Kesho ambayo hatunayo leo. Na je, unakubaliana pia na mimi kwamba vizazi hivyo vya kesho vitaishi kwenye ulimwengu wenye hali ya juu zaidi ya kiteknolojia? Kwamba mambo mengi kesho yatahitaji mtu awe mbunifu na mjanja mwenye kuweza kukabiliana na hali mbalimbali atakazozikuta. Kijana huyu aliyoko kwenye darasa lako leo, yaani unayemuandaa leo, hatoangaliwa kwa uwezo wake wa kukumbuka mambo au maana za vitu mbalimbali, kwa sababu watu wakitaka maana au wakitaka kukumbuka jambo wataiuliza Google au mitandao mbalimbali. Ina maana watu watakaohitajika kipindi hicho ni wale ambao tu vipi wangeliweza kutatua changamoto za kila siku kwenye maisha yao kwa ujuzi walionao. Mpendwa mwalimu, hivi ushasikia makubaliano ya jopo la wasomi duniani wakikubaliana kwamba ubunifu pekee ndiyo kigezo cha mtu anayefaa kuiongoza jamii? Google imenukuliwa ikiandika, GPA ni kigezo dhaifu kukizingatia kwenye kuajiri. Je, unakubaliana nami kuwa makampuni hiyo kesho yataajiri zaidi kwa kuangalia kigezo kisichokuwa GPA pekee? Mpendwa mwalimu, ni muda sasa umefika wa kujua vipi nitamwandaa mwanafunzi wangu leo kwa ajili ya hiyo kesho. Ila huu mfumo wa kutaja taarifa darasani kisha kuwataka watoto wazirudie kuzitaja upya kwenye mitihani yao ni lazima ufike ukomo, kwa sababu hizi ni kazi tunapaswa kuandaa kwa ajili ya maroboti pekee. Watoto wanatakiwa wajengwe kwa kuingiziwa hali ya kutengeneza na kukuza vipaji vyao katika swala la ubunifu na ufikiriaji wao, ili waweze kuishi vyema katika dunia yao ya kesho, dunia ambayo ubunifu pekee ndio utakuwa kipaumbele. Mpendwa mwalimu, ni njia gani tutazitumia leo kuandaa kizazi kwa ajili ya kesho ambayo haipo? Jibu la swali hili halipatikani pekee kwenye vitabu, bali litatoka kutoka katika vichwa vyetu, lakini pia na mioyo yetu kunjufu, tukiikunjua kwa ajili ya kulitazama taifa la kesho. Hapa nakusudia ni lazima moyo wako ushiriki katika kuandaa taifa hili letu pendwa la kesho.